Mimi naitwa William Jahome. Wakenya, leo niko na watu wa Sakaja hapa, tunapingana. So nimesikia wakiuliza Ojwang amepata haki. Ojwang hajapata haki. Kwa nini nasema Ojwang hajapata haki? We memba uko nyuma yangu, nyamaza. Time ni yangu, ama nikupatie microphone. So Wakenya, Ojwang hajapata haki. Unajua kuna wengine hawaelewi mambo ya haki ni nini. Haki sio kupatia wale ambao wamebaki kwa hiyo familia pesa peke yake. Hiyo sio haki. Wakati Fidel Odinga alikufa, mtoto wa Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta alitoa 5 million ya kushughulikia mambo ya matanga huko Siaka baba. Huyo mtu anataka kuniambia ati Fidel Odinga alipata haki. Hiyo sio haki. Haki ni wale ambao walihusika kama kwa huyo mauaji ya Albert Ojwang wawekwe ndani wote, washtakiwe. Wakipatikana hao wako na makosa wafungwe. Sio ati kumpatia babake Ojwang pesa ndio haki. Hiyo hujui unasema nini? Hiyo ni kama umelipwa na Sakaja ukuje utudanganye hapa. So Ojwang hajapata haki. Mwenye alituma maskari waende wachukue Ojwang kule kwao Oyugis, walimwambia babake Ojwang, sisi tumetumwa na bosi wetu kwa sababu huyo anaharibu jina lake kwa mtandao, ati yeye ni mfisadi. Sasa huyo ndiye awekwe ndani mwanzo, awekwe ndani bila kuuliza chochote, awekwe ndani. Baada ya hiyo, wale mapolisi walienda kuchukua Ojwang waingizwe ndani wote. OCS wa Central Police Station aingizwe ndani vile ako ndani sahihi. Deputy OCS akae ndani. OCPD wa Central Police Station awekwe ndani. Kwa nini nasema hivyo? Mbona waliruhusu wale mapolisi walitoka na Ojwang kule Homa Bay waweke palo hapo kwa Central Police Station, wawekwe ndani wote, kama walikuwa wanajua hii maneno wanafanya sio mambo ya sheria, iko kinyume na sheria, mbona walikubali awekwe pale? So hao wote wawekwe ndani kama kuna uwezekano. Kipchumba Murkomen amelala kwa kazi, awekwe ndani, ashtakiwe, kwa sababu tumeona security cases mingi sana, lakini hakuna mwenye anaongea. Sasa hii mambo ya Ojwang ndio inafanya mpaka Kipchumba Murkomen anakuja anatuambia mambo ya police reform. Police reform iko wapi hapa Kenya? Eh? Police reform iko wapi? Na kama mtu anaenda kutaka hiyo kazi ya polisi, ameenda recruitment, analipishwa, atitoa pesa. Hiyo ndio kitu cha kwanza wamalize, ndio haya yote iishe. So Ojwang hajapata haki. Haya mambo ya CBD jana wakati wa maandamano, Spika, utaniongeza nafasi kidogo. Wakati nimeomba utaniongeza nafasi, huyu lazima ashike, lazima nimalize tu point. CBD jana watu walienda peaceful demonstration, na peaceful demonstration ilikuwa tunataka haki. Watu wa maandamano walikuwa wanataka haki, eh? Sio haki ya babake Ojwang. Kwa nini watu wanauawa hapa Kenya ovyo ovyo? Hii mambo ya Ojwang ni immediate cause, kwa sababu Ruto mwenyewe naweza kuwekea clip. Ruto alituambia kuna container industrial nini Nairobi area police station ya kuslaughter watu alafu wanatupwa. So kumaanisha ni hawa hawa walikuwa kwa ile serikali, wamekuja na ile tabia walikuwa nayo kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. So hizo maneno ndio tunataka iishe, eh?
Mr. Speaker,
Iishe. Hakuna swali, wacha aulize.
tuko na swali. Anasema Murkomen sasa anataka reform na yeye haoni haja ya reform. Saa hii tunaona watu wa D- ndio wanaenda wanaajiriwa kwa kazi ya polisi, na unaona mess kama hii unalilia iko sasa. Reform Murkomen akisema ifanywe, utakuwa na shida. Mambo ya analog, ukienda pale kwa hii saa hii kwa polisi pale, unaona vile unaandika OB, Hata saa zingine kalamu haindiki vizuri, ukienda pale ukirudi unakuta sio hivyo. CCTV hata mtu akiingizwa pale hizo reform ndio Murkomen alikuwa anazungumzia. Unapinga reform kama hizo?
Sasa wewe ni kama uliangalia speech ya Murkomen nusu. Mimi niliangalia hiyo speech yote, na hiyo speech Murkomen alikuwa anasema police reform. Hiyo ndo maana ilitolewa kitu inaitwa police force. Ndio tunasema hii police reform bado hawaja implement. Huyu spika mwenzangu hajanielewa kitu nimesema. Tunataka police reform ikuwe implemented. Iko pale lakini haijakuwa implemented. Si time up. Huyu jamaa anataka achukue clip. Sasa wewe ukiniambia time is up, nitaacha nusu.
Ongea, ongea. Time ni nyingi.
So kitu najaribu kusema hivi, police reform ikuwe implemented, kwa sababu tuko na rogue police officers. Hata hao wenyewe kwa wenyewe wale ambao wako kwa blood based government pia wanaongea hiyo. Hatutaki polisi akuje anakushika ovyo ovyo, hauna makosa. Tunataka polisi akikuja kushika akuwe na inaitwaje,
Arrest.
Warrant of arrest.
warrant of arrest. Anakuambia wewe unaitwa David Ochieng, wewe unaitwa Peter Kimani, wewe tunakushika, kosa lako ni hivi na hivi na hivi, umemkosea mtu fulani, akupeleke kwa police cell. Kama huyo mwenye amekushtaki ako around, muende muongee. Kama mazungumzo imekataliwa, yani haiwezekani, upelekwe kotini, polisi akuandikia nini, charge sheet. Huyu jamaa alikosea kitu fulani, apelekwe kotini. Lakini hii ujinga ya polisi anakushika anakuwekea, we ulikuwa na bangi, we sijui ulikuwa na nini. Hizo ndio police reform tunataka zikuwe implemented.
Asante.
So ya pili, ya tatu, sawa, hii mambo ya Nairobi jana CBD, hatuwezi kubali governor anachukua goons na kinyume cha sheria anapeleka pale Nairobi, ati anaenda kulinda Nairobi. Wakati walikuwa Bungoma kule na Moses Wetangula, aliambiwa na Farouk Kibet, Sakaja, we uko hapa, tunakutuma Nairobi, enda ulinde Nairobi. Yule MCA wa Korogocho pia amesema enda ulinde Nairobi, Sakaja. Sasa tunasema wale goons walipelekwa pale, unajua wale ndio walikuwa wanaibia watu, wale ndio walikuwa wanavunja maduka. So kitu tunataka kujua hawa, hii sheria ya kupeleka goons Nairobi waende walinde Nairobi, walipitisha kwa assembly gani? Walipitisha kwa National Assembly? Walipitisha kwa Senate Assembly? Ama walipitisha kwa County Assembly? Ama alitumia akili yake? Unajua Sakaja, usifanye vitu zingine alafu unakaa tu ati nishafanya. Tuliona anaitwa George Kinoti, mkubwa wa DCI, former mkubwa wa DCI. My friend, huyu jamaa alikimbia hata tujui alienda wapi. Matiang'i aliingizwa ndani. Angalia watu wa Sakaja wanapiga kelele hapa. Hao watu wa Sakaja.